Umetoka kuongea sasa hivi kwamba mji huu ni mji wa lawama ujue, kwa sababu hamna mtu ana time na maisha ya mtu mwingine mji huu.
Yeah. Sawa.
Kila mtu anajiangalia yeye.
Wewe mwenyewe umesaidiwa.
Na nani?
Nani? Sio mimi nimekuja hapa tukakaribishana vizuri mjini, tukakaa vizuri.
Wewe unajua kama mimi ndo sasa, unajua kama yule mwamba hapa alikuwa anakaa naye, alikuwa anakaa kwa shemeji yake, mimi nilimtoa, nilimshawishi atoke kwa shemeji yake tukae tuanze maisha.
Yes, tulikuwa na mabovu, tulikuwa tunakaa kwake.
Alikuwa na mabovu gani Mudi?
Tulikuwa tunalala kwake Sunday wote.
Alafu kuna vitu kama wewe
Mbona kuna vitu kweli? Mimi nilikuwa simjui kweli, alikuwa ni mwanao.
wewe mbona ukuaje?
Lakini tulikuwa tunakaa kwake.
Ona, ukitaka kujua kama huyu akili anakuwa sometimes.
Wote tulikuwa tu
Huyu mimi nilishawahi kumwachia, mimi nilikuwa na segment kwenye radio fulani hivi Tanzania hapa.
Yeah.
Mimi nikasafiri.
Sawa.
Sawa. Kwa upendo wangu mimi nikamwachia segment yangu, nikawa namfundisha nini cha kufanya kwenye segment yangu ile ya radio.
Yeah. Nani amekataa hiyo?
Ona, ushawahi kuongea,
Kuhusu segment.
nikamwachia segment yangu na posho yangu ile ya wiki pia akawa anaokota.
Ukuniachia ajira. Ajira.
Mimi mbona nilikuwa sijaajiriwa, nilikuwa nimeajiriwa na nani?
Utata. Ulikuwa utata.
Mimi nilikuwa nimeajiriwa na nani?
Hapo kwenye posho ndio kwenye utata.
Ona nikwambia, hiyo biashara ilikuwa ni biashara ambayo mimi nalipwa.
Baba umeokota ngapi? Hiyo ajira yangu ujue. All mimi niseme wazi.
Ngoja kwanza.
Mimi niseme wazi. Mimi niseme wazi. Linex, swala la kuwa na imani ya kuweza kumsaidia mtu anakuwa nayo. Ila katikati ya hiyo imani yake linaingia joka. Namsaidia vya nini? Unaanza kuwa na mateso. Lakini kwa imani ya kusema kama kwani nimpushi mwana na kila kitu asogee. Hiyo mimi siwezi kukataa. Never. Na sijai kukataa. Kwa mfano hata kunivuta ile pap, njoo ukae hapa. Ghetto sio lake. Ghetto la mwana bila akakomana mwana bado huyu mwanangu lazima akae hapa. Tukakaa. Hiyo si imani kubwa hiyo. Baadaye akajitetea, akapata fedha, akahama. Akaenda sehemu yake. Mimi nikakaa na yule mwana na mimi nikaona bwana niende kwa ndugu yangu tena. Nikamtafuta mwana, siku tatu ngumi, nikakimbia nikaenda kukaa guest. Nikaona bora nikakae guest.
Kuna kitu wewe ulikuwa na biashara gani hapo? Ulikuwa na biashara wewe? Zaidi ya Nandy Festival umekula na mishikaki. Na wanawake nimekutana na mishikaki tu hapa. Sema Baba Levo ndio maana umekuwa na kitambi bwana.
Mimi shaki sijala ujue mimi.
Moja, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Oh, sasa matatizo gani?
Mtu mmoja anakula mishikaki 7.
Bana Linex, karibu sana kwenye mjengo wa Nandy Festival bwana.
Aminia mzee wangu.
Na uzuri umekutana na ndugu yako kutoka mkoa mmoja.
Sina undugu naye serious.
Namdai hela, nasubiri, nachosubiri ni Nandy atoe hela yake kwa sababu alikuwa yuko safari na Nandy hela zake alikuwa ashanionyesha kwenye draw tayari zipo. Atoe anilipe hela zangu, ni ameshanidhulumu sana. Hizi full jeans nimemuuzia, ameenda kufanyia show Songwe. Kaenda kufanyia show Songwe. Kala full jeans.
Ona nikwambie kitu.
Kala full jeans kwa full jeans.
Baba Levo Simona amekuwa Monday to Monday. Monday to Monday unajua maana yake nini? Toka Monday yuko hapa. Yuko jengo hili. Unajua ni kwa sababu gani? Si vya kodi ma. Baba mwenye nyumba yule nasikia baba mwenye nyumba wake wa 4 yule. Asa hizi pale mama yangu pale shemeji yangu Salma, saa 4 kama yuko kama utafikiri amelala tu gesti. Yupo huyu?
Unajua kosa
Mama anamwambia tu hayupo. Kumbe mkubwa kalala zake.
alilofanya Linex kwenye story yake ni kwamba he don't know where I stay.
Wewe, Vingereza.
Sehemu tunapokaa hiyo mipango haipo. Wewe unakaa kwenye apartment kuna mambo ya kugongeana. Apartment ni simu zitalia nyingi tu. Hey, why, that's why. Why? Kesho kutwa inakuja kampuni na kungoa. Yeye aishangoka kwenye apartment moja ajifight na yeye kajimilikisha apartment. Walimngoa kampuni hizi. Kuna kampuni hizi zinaitwa Ocean Mart. Ocean Mart.
Yeah, wanakutoa
Wanakutoa, wanaenda kukuacha kituo cha polisi hapo Oysterbay kwa nje. Kwa sababu unaambia utalala polisi.
hapo unakuwa ni unadaiwa au inakuwa ni staili gani?
Hapo ni kodi imekata.
Kwa hiyo rekodi haijakata kama anavyosema Linex.
Niko vizuri sana. Mkataba wangu ni mpya.
Oya, nisikilize mimi nachokwambia.
Yeah.
Umeelewa?
Sasa mimi nakaa kwenye apartment za
Nani akae apartment kwani mwambie mimi nakaa wapi?
mimi nakaa kwenye apartment za ambazo wanalipa ni wazungu kwa wazungu. Hello.
Sasa huyu ana maana huyu.
What about Baba Levo? Finish.
Katika vitu nisikize, katika vitu asije kukongopea kitu huyu, asije kukudanganya kitu.
Yeah. Yeah.
Ni kwamba huyu awe na biashara na mtu, eti noti yake iwe inaenda straight kwa mtu, haipiti kwake. Hiyo futa.
Sasa si mkataba unasema hivi, nitalipwa hela yangu na watalipa makazi na malazi.
Mkataba gani wewe?
Umeona mizigo hii? Huu ni mpya, umeona ndio leo umeanza kukanyaga huu.
Sasa mbona umtafutii ndugu yako wa kutoka nyumbani?
No, nimempeleka sehemu nyingi sana, ni sio mwaminifu.
Anitafutia nini mimi? Anitafutia nini?
Sio mwaminifu. Unampeleka sehemu anawazunguka, mara kamtongoza mke wa bosi. Hata kwa Shilole si nilimng'oa kwa sababu alitupa maneno mawili matatu kwa Shishi baby. Ikabidi nimng'oe, nikaona unataka kutembea na dada yangu?
Sasa kwanza unatakiwa uligoli mimi ulining'oa kwa step. Nilikuwa nimekosea wapi kama labda itokee nimemtongoza Shilole? Yaani wewe ilikuwa inakuhusu nini eti?
Unataka kutembea kimahusiano na my sister? Nikamng'oa. Linex ana maneno
Sasa umeona sasa nikuibie siri moja. Baba Levo marafiki zangu huwa nikimkutanisha nao huwa wanakuwa marafiki zake zaidi yangu mimi. Shilole alikuwa ni mwanangu mimi, nikamkutanisha naye yeye.
Ndio mistake.
Akaenda kanitisia aliongea vitu gani kule. Mimi nikashangaa Shilole simu zangu hashiki tena.
Shishi alinishirikisha kwenye swala akasema Baba Levo Linex ameniambia maneno ambayo inaonekana ananitaka kimapenzi. Nikasema acha daktari. Umesoma nani, umeona message yangu hapo? Jina. Clay baba, Clay umeisoma hiyo hiyo.
Niko basi.